Hii taasisi ya PASI kazi yake ni kutoa dhamana kwa ajili ya mikopo, kwa sababu taasisi za fedha wakati mwingine zinasita kutoa mikopo katika sekta ya kilimo. Kwa hiyo PASI ilianzishwa kuwasaidia wakulima wanapokopa na wenyewe wanaweka kama dhamana. Kama hivi unavyokopa unaweka nyumba yako kwa ajili ya kupata mkopo, PASI wanaweka asilimia fulani ya dhamana kwamba benki inaweza ikatoa mkopo kwa shughuli za kilimo. Na wamekuwa wakifanya hivyo kwa muda mrefu chini ya ufadhili wa serikali ya Denmark na serikali ya Sweden. Sasa walichofanya PASI sasa hivi wameanzisha utaratibu wa kitehama kwamba unaweza ukakaa mahali popote kwa ajili ya kuomba dhamana ya mkopo ambao unataka kuufanya. Maana yake ni kwamba inaongeza ufanisi. Inakuwa ni rahisi zaidi sasa hivi kuwa mahali popote ulipo kuomba dhamana ya mkopo huu ili uende benki uende ukakope, kwa sababu wakulima wako nchi nzima. Ni vigumu sana taasisi hizi za kifedha zikawa na ofisi kila sehemu, kwa sababu baadaye gharama kubwa itaenda kwenye kuajiri watu kufanya shughuli hizi. Kwa kwenda katika utaratibu wa TEHAMA unasaidia kuhakikisha kwamba huduma zinamfikia mkulima na wadau wa kilimo bila wao kuingia gharama kubwa sana kupeleka watu karibia kila tarafa au kila wilaya na kadhalika. Nimetoa mfano wa jinsi ambavyo kwenye kilimo chetu tunahitaji tuone maisha ya wakulima yanaboreshwa. Na kwa namna hiyo, moja ni kutafuta masoko, na tunafanya hivyo. Tumefungua kituo cha masoko South Sudan kwa mfano. Kwa hiyo kilimo cha mtama watu wanapeleka kule. Lakini kingine, yale mahitaji ambayo tunatumia humu ndani ambayo yanaweza kutokana na juhudi za kilimo, tungependa tuhakikishe kwamba tunawawezesha wakulima kupata faida hiyo. Mojawapo ni breweries, Tanzania Breweries, ambao tumezungumza nao, wanajenga kiwanda kwa ajili ya kununua shairi kutengenezea kimea cha bia. Sasa wanywaji wa bia Tanzania wapo, lakini kila akinywa bia anakuwa anapeleka hela nje ya uchumi wetu. Sasa hilo ni hatua moja kubwa ambayo tumefika. Nimezungumzia mafuta ya kula vile vile. Sasa hivi 55% ya mahitaji yetu mafuta ya kula tunayapata kutoka nje. Tena mengi tunapata kutoka Malaysia na mafuta ya mawese. Lakini wako wakulima wako tayari kulima mazao ambayo yanaweza kutusaidia kupata mafuta ya kula. Kwa hiyo tumewekeza nguvu kubwa sana kwenye michikichi na kwenye alizeti ili waweze kuvuna na kutumia. Tukienda kwenye ngano, tunaagiza tani 800,000 mpaka 1,000,000 za ngano kila mwaka. Lakini tumekaa na wadau wote wa ngano, wote Bakhresa na kadhalika, ambao wanaagiza ngano kutoka nje, wakatukubalia kuweka bei nzuri ya wakulima wa ngano. Walikuwa wanapata kilo shilingi 650, na waliona bei ni ndogo sana. Sasa kilo moja itakuwa shilingi 800 mpaka 1000. Kwa hiyo na tunaona kilimo cha ngano kinachangamka ili wakulima wanapolima waweze kuuza na kupata fedha nzuri. Kwa hiyo soko sio la nje tu, ni pamoja na soko la ndani.